Theme yetu ya mwaka, our theme of the year is moving to the next level. Bwana asifiwe. Moving to the next level. Proverbs chapter 4 verse 18. Moving to the next level.
Amina. Proverbs 4:18. Huh?
Yes.
The Bible says, the path of the righteous is like a morning sun, shining ever brighter till the full light of the day.
Amen.
Amen.
My version inasema hivi. But the path of the just is as the shining light that shineth more and more unto the perfect day. Bwana asifiwe. The path of the just.
Yes.
Nataka kwanza tuangalie neno path inamaanisha nini? Path yaweza kuwa na maana kadhaa. Maana ya kwanza
Inaweza kuwa ile.
njia. Bwana asifiwe.
Amina.
Ile njia ambayo unapitia, ile njia ambayo wewe mwenyewe unapitia, ambayo ile gari inapitia. Lakini tukiangalia njia huelekeza mtu kwenye hatua nyingine. Bwana asifiwe. Huelekeza mtu, utakapofuata njia inamaanisha ya kwamba utaelekea ama utafika kwenye kiwango kingine, hautabaki kusimama hapo. Bwana asifiwe. So njia ni ile nafasi ama ile mahali penye watu hupitia wanapoenda kwenye mahali ambako wanakusudia kufika. Bwana asifiwe.
Amina.
That is a physical definition of the word path. Another definition is the course of action. The third definition ambayo nitahitaji tuangalie sana, it is in a spiritual context. It is a way of living or following God's will, like the path of righteous. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni njia ya kuishi katika kufuata kusudi la Mungu, pia inaitwa njia ya haki. Haleluya. So tukisema moving to the next level, twamaanisha ya kwamba huyu mtu alikuwa amesimama, amekaa kwenye hicho kiwango kwa muda fulani. So imefika wakati anaambiwa sasa songa mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Songa kwenye kiwango kingine. Ama huyu mtu alikuwa anafanya jambo fulani, ameambiwa acha hicho kitu ulikuwa unafanya, kuja ufanye hiki kingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Changing, yeah, it can also mean to change from one thing to another, moving to another level. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia inatuambia kwamba but the path of the just. So tunajua we define the word path. Number two, we are talking about the just ama the righteous. Bwana asifiwe.
Amen.
So ili wewe uqualify kwenda kwenye hatua nyingine, you must be righteous.
Amen.
You must embrace righteousness. Lazima ukubali kwenda kwa njia ya haki. Bwana asifiwe.
Amen.
So it is only the path of the just or the path of the righteous that is going to shine. Bwana asifiwe. Kwamba kuna taa ama kuna mwangaza. The path of the just is as the shining light. Na mwangaza utuonyesha, kwenye mwangaza hakuwezi potea. Kwenye mwangaza huwezi jikwaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi teguka, huwezi anguka, utaona hatari.
Mwangaza. Biblia inasema kwamba the path of the just is as the shining light
Amen.
that shineth more and more. Si ile ina shine tu na kupotea, but Biblia inasema it shines more and more.
Amen.
Then it shines more and more unto the perfect day. Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka tuangalie hizo vitu vyote hivyo vipengele. Tumeangalia neno path, tumeangalia neno just, then tumeangalia shining light. And this shining light, it shines more and more. Bwana asifiwe.
Amen.
Na inatuelekeza wapi? A perfect day, siku iliyo sawa, kumaanisha ya kwamba tunaingia kwa masiku ambayo imejaa baraka za Mungu, siku ambayo imejaa amani ya Mungu, siku ambayo imejaa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. A perfect day with full of shining light that ever shines without ceasing. Bwana asifiwe. Hii nuru si ya kukoma, na nuru hii ni kwa wewe ambaye unatembea kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye umechagua kutembea.